Daktari Nancy, Tunataka kuzungumzia wanawake na wasichana katika sayansi, and of course you are one of them, na tungetamani kwa kutanguliza utueleze safari yako ilianzaje, sasa unajipata kwamba wewe ni mtafiti katika shirika la Kemri Wellcome Trust.
Yes. Okay.
Yeah.
Asante sana, Ann. Mimi kama nilivyotambulishwa najiita kama Nancy Mbeyu Mwangome na ninatoka Kilifi County. Mimi ni mzaliwa wa Kilifi County. Nyumbani ni Kidutani Chonyi.
Aha. Hatujui.
So nimewafahamisha kule ninakotoka, lakini safari ya utafiti haianzi na utafiti, inaanza na elimu. Kwa hivyo naomba niwapatie historia yangu ya kielimu kwa kifupi tu, alafu tutachambua zaidi kama mnataka more details.
Ni ukweli.
So mimi nimesomea nursery school pale Rabai, Shikadabu Nursery School. Nikaenda Isaac Nyondo Primary School Rabai, karibu na ACK Church. After Isaac Nyondo sikumalizia pale primary, tukahama tukaja Kilifi Town. Nikasoma Kilimo Primary School kuanzia class 5. Nilipomaliza Kilimo nikaenda Mama Ngina Girls Secondary School. It is now a national school. It used to be a provincial school. Kutoka pale nikaenda Kenyatta University.
Nairobi.
Nairobi, yes, main campus. Huo ulikuwa mwaka wa 2006. Kufikia mwaka wa 2011 nika graduate na second class upper division. Kutoka pale nikaanza kutafuta kazi.
Sasa pale KU ulisomea nini, daktari? Somo gani?
Nilisomea Bachelor of Science in Foods, Nutrition and Dietetics. Mambo ya lishe bora.
Lishe bora. Aha. Ulikuwa unataka kusomea hiyo kosi?
Yes, nilichagua. Nikaenda nikasomea hiyo. Yes.
What advised you to take that course?
So kwanza nimetoka katika familia ya wasichana ambao wameenda shule sana.
Wamesoma.
Tulizaliwa wasichana wanne na kijana mmoja ambaye kwa sasa ni marehemu. Lakini nilipata inspiration pale nyumbani. Dada zangu wote walisomea courses ambazo zilikuwa zinahusiana na sayansi. Lakini pia uchaguzi wa masomo yale ya secondary school ndo ilikuwa inafahamisha zaidi ni nini utafanya kule university. Kwa hivyo ni dada zangu walifanya science subjects kuchanganya na home science, which is more of a social science. So nilifanya science subjects zote, biology, physics, maths, maths iko kwa kila mtu, biology, physics, chemistry, na nikachanganya pale na home science. Zile ndio zilini guide ya kwamba niliweza kufanya ile kuchagua ile course ya nutrition. Yes.
Na wazazi wenyewe?
Wazazi wangu, yes, there was a lot of guidance. Hawa dada zangu wakubwa walikuwa wameenda Alliance Girls wote watatu.
Eh, ni wasomi jamani. Wote watatu Alliance, the pressure. Eh?
Kwa hivyo mama alikuwa anasema, "Dada zako walio Alliance wote wanachaguzwa sciences, pia wewe utachagua. Kwa nini usifanye? Kipi kitakuzuia kufanya sciences?"
Hamna.
Kakangu pia alifanya all sciences. Yes.
Wow. So ni familia ya wanasayansi.
Unaweza kusema hivyo, yes.
And your parents, what was their background?
So my mother did a course in secretarial and she was very education driven. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana elimu. Baba yeye ndio alituanzia haya maneno ya masomo sana, kwa sababu mzee aliweza kufanya a diploma course and a degree course and a master's course. Hizo zote aliweza kusomea nje ya nchi, ule wakati ambapo kulikuwa na scholarships kwa wingi. So mzee alipata kwenda kusomea US na United Kingdom. Alifanya masters yake in Aberdeen University. And so ukiwa na baba pale nyumbani ambaye ashafanya masters, Wewe nani?
Hauna budi. Lazima usome.
Kwa hivyo sisi sote tukafuatilia nyayo.
Alright.
Naam.
Sasa ukafanya kozi yako, Daktari Nancy.
Naam.
And nikiangalia kidogo ulihitimu mwaka gani? 2011. You said 2011?
Ndio tulifanya graduation, yes.
2011.
Yeah.
Wakati ule sijui kama ulikuwa umepanga ile kazi ambayo utaenda kufanya, ulikuwa una ufahamu ama ulikuwa tu ni umalize kozi then uanze tu kutafuta kibarua? How was your career projection looking?
Okay. Kama ilivyo kawaida ya wanafunzi wengi ambao wakimaliza university, huwa mara nyingi haujui utaangukia wapi. Kwa hivyo unaomba Mungu na kutia bidii na katika kutafuta. So mimi nilianza kutafuta tafuta vibarua hapa na pale, kuapply tu kama kawaida, unaona advertisement, una apply. Kazi nyingi nilizoweza kuangukia pale mwanzo zilikuwa short term, kuanzia siku 3 hadi miezi 3. The longest yenye nilifanya katika ule mwaka wa kwanza wa 2010 2011, sorry. Ilikuwa kazi ya 3 months.
Kama vibarua tu.
Vibarua vya kukusanya data. Kukusanya data ambayo ina inform research ya kulikuwa na projects tofauti tofauti ambazo zinafanyika katika mashirika tofauti. Kwa hivyo nilianza kufanya ile, ile ndio ikanipatia mwelekeo wa kwamba ilinipatia kama the initial experience katika hii field ya research. Kwa hivyo nilifika mahali nikaanza kubobea katika kucollect data. Ile kipengele peke yake cha kucollect data.
Collecting data.
Hapo ndio nilianzia. Naam.
Na ukakuwa interested, si ndio?
Yes, nilikuwa very interested katika kuendelea katika hali hiyo ambayo ni ile ya kwamba unapata kujiuliza maswali, yule mtafiti aliketi hili swali alilitoa wapi na ilianzia wapi? Tafiti si bure, ziko na ufadhili ama kuna mtu lazima anaweka pesa yake pale. Pesa inapatikana vipi? So nikaanza kujiuliza yale maswali yote, ningependa kuelewa kutoka mwanzo hadi mwisho. Hii data ni katikati tu mahali unaletwa, una collect data, unashika nje, unaenda zako. Ile data hujui itafanywa nini, itaanaliziwa vipi, mtu anafika vipi mpaka wakati wa kuandika nakala ya kisayansi, kusema ile ni article, published article. So ile journey yote ikani interest, nikataka kujua mwanzo hadi mwisho.
Ni ukweli.
Naam.
Na hata ripoti inaweza kutumiwa na taasisi na hata serikali and it can be implemented actually.
Kabisa.
Awesome. Sasa tukizungumzia Daktari Nancy kuhusu masuala na somo la sayansi, tunaangazia subjects kama kemia, biolojia, sio?
Sasa labda ni kurudisha nyuma tu kidogo, nifafanue sayansi. Sayansi ni body of knowledge ama tuseme ni ufahamu ambao tunaupata kupitia research ama utafiti. Na unaweza fanya utafiti katika subject yoyote.
Hata jiografia.
Hata jiografia, hata home science, hata arts. Unaweza kuenda kutafuta information kuhusu chochote katika huu ulimwengu, even relationships tulizo nazo katika jamii. Kwa hivyo haifocus sana na yale masomo tu ambayo ni pure sciences tulikuwa tukiziita, ambayo ni hiyo pure maths, physics, chemistry na biology.
Chemistry.
Hata kama zile si strong subjects kwako, you can still be a scientist. You can still be a researcher, kwa sababu research ni career ya kuuliza maswali, na kuna maswali katika sehemu zote za jamii. Naam.
Alright. Sasa uliprogress vipi sasa mpaka sasa wewe ni mtafiti ambaye umebobea, Daktari Nancy?
So katika kutafuta kwa kazi na kutafuta nafasi ama fursa za kazi ama kusoma, niliweza kuapply position ambayo kituo cha utafiti pale KEMRI Kilifi walikuwa wametangaza. Internship ilikuwa inaitwa internship in research methods. Ile internship ilikuwa ni kazi ama tuseme nafasi ya kusoma kwa kufanya.
Kusoma kwa kufanya.
Naam.
Wewe ni mwanafunzi lakini unafanya.
Unafanya, yes, unafunzwa kupitia kufanya.
Practical.
So practical. Unajifundisha practically how research is done. Kwa hivyo katika ile miezi 6 nikapata fursa ya kujifunza jinsi ya kufanya utafiti. Na nilianzia pale ambapo mtafiti ako na swali tayari. Kumbuka kuna anaanzia wapi ndio apate swali, lakini angalau nilikuwa nimesha move kidogo kutoka kwa collection of data peke yake. Nikaanzia nyuma kidogo, nikapata kuna swali. Unapatiwa swali ambalo unapambana nalo.
What was the question, if we are interested to know?
Tulikuwa tunaangazia introduction ama kulikuwa na project ambayo imeleta kifaa cha kuangalia ujauzito, ultrasound machine. Sasa tulikuwa tunajaribu kuelewa, nimesema tunaweza kutafiti hata jinsi watu wanavyo husiana ama wanavyo experience dunia.
Ndio kweli.
Kwa hivyo tulikuwa tunajaribu kuelewa wale wamama wajawazito ambao wanakuja pale hospitali kubwa ya Kilifi County, wanachukulia vipi kile kifaa ambacho kinatumiwa katika miili yao kuangalia mtoto anaendelea vipi kule ndani. Ilikuwa it's not part of routine. Kwa hivyo kile kifaa kilicholetwa pale, kilipoletwa pale, ilikuwa ni part of a research project ambao walikuwa wanataka kuangalia all the visits mama aje afanyiwe ultrasound, which was not part of the routine care. Kwa hivyo tulikuwa tunajaribu kuelewa hawa wamama wamechukulia vipi ule mfumo mpya wa kwamba wakija pale wanaangaliwa na wanaelezewa mtoto anaendelea vipi kule ndani, ambao si kitu cha kawaida wakati ule, ilikuwa si kawaida.
They found it invasive maybe? It's foreign.
So hiyo ndio tulikuwa tunataka kuelewa wanaichukulia vipi. Na huu ulikuwa ni mradi mkubwa, ilikuwa ni project kubwa. Walikuwa na mambo yao mengi wanaangalia, walikuwa wanataka kuangalia mtoto hali zake ni vipi kutoka mwanzo wa mimba hadi mwisho, hadi akifika miaka 2.
Sisi tulikuwa na kipengele kidogo tu pale cha kuangalia wale wanaofanya ile ultrasound na wale ambao wanafanyiwa ultrasound wanaichukuliaje ile process, Kile kifaa peke yake.
Kile kifaa. Alright. Daktari Nancy, hebu tueleze hivi.
Yes.
Sasa fast forward now, fast forward umemaliza internship ya miezi 6, umepata conclusion zako kama intern researcher and all that. Eh? Then umeprogress sasa, umekuwa are you a senior okay, ranking? Yeah, umebobea, of course umebobea sasa.
At this point tunaweza kusema kwa jina linalojulikana kwa watu wengi ama katika the research profession, mimi ni postdoc researcher, lakini katika ile institution niko katika mwaka mmoja immediately after PhD ambao tunaita career development year. Kwa hivyo mimi ni career development year fellow, but I'm a postdoctoral researcher. Yes.
So ulimaliza degree, ukafanya masters, ukafanya PhD, Umemaliza PhD, sasa unaenda kiwango kingine sasa.
Kabisa. Twaomba hivyo.
Do you have a life? Masomo ni mengi. Do you have a life?
That's an interesting question. I do.
Yeah. Sure.
I do, yes.
How do you balance kidogo we get off the whatever. How do you balance all that?
So niko na familia. Na unajua familia can take quite a bit out of you. And then so nikisema familia, niko na mume na watoto wawili. Vijana wangu, mmoja anaitwa William, mwingine anaitwa Weilani. So wale wanani occupy sana. Hata kabla nije hapa, last Saturday nilikuwa shule academic clinic. Yule mwingine nimemwacha nyumbani, akili iko huku na kule, lakini tunapiga umama na kazi.
Na kazi.
Naam.
Inawezekana.
Alafu niko na marafiki ambao once in a while we go dancing. I love dancing.
Oh, salsa, what kind of dancing?
Random, anything. Play anything, I will dance for you.
Random, any dance? Oh,
Yes. And then family events.
All right.
Kwa mazuri, kwa mabaya, una show up. Muhimu kuonekana katika shughuli ambazo zina happen katika jamii.
Ni ukweli.
Manake wewe kama mtafiti huwezi kusimama peke yako. At the end of the day unaishi katika hii dunia na uko na maisha ambayo ni zaidi ya kazi. Kwa hivyo kazi ni mojawapo ya mambo ambayo tuna focus nayo, lakini kuna maisha kule nje.
Beautiful. So Daktari Nancy, una focus na research gani hivi sasa? Currently what are you doing?
So currently in my career development year, I am working katika project ambayo inaangazia mambo ya climate risk, ambayo ni the hazards that we are seeing now more often. Heavy rainfall with floods, tunaangalia mambo ya droughts, mambo ya heat waves. Je, swali letu ni je, hizi climate risks zime affect vipi the health system? Na tukisema health system tunamaanisha kuanzia zile products ambazo zinakuja hospitali kuangazia afya ya wale ambao ni wagonjwa pale wanakuja na wale wanaolazwa pale, all the way to staff, utendakazi wao, all the way to infrastructure, majengo yao yako vipi? Je, kukija flood ama kukiwa moto sana, ile heat, yale majengo yanaweza kustahimili hali ile? So tunajaribu kuangalia na hiyo ni study kubwa sana. Lakini lile swali ambalo mimi naangazia zaidi linauliza katika mipangilio ya Kilifi County Government. Tunaanzia na Kilifi County. We are hoping tutaangalia labda county zingine, lakini kuanzia na pale Kilifi. Je, mikakati na mipango yao ya bajeti na kuangalia work plans na kuangalia mambo ya pesa zao. Je, wameangazia vipi hizi tofauti ambazo tunaziona katika anga? The climate hazards that are happening now. Is it factored in? Imeangaziwa katika mipangilio yao? Na kama haijaangaziwa, sisi kama watafiti tutawa advise vipi? Na pale ni mwanzo tu. We are hoping kile ambacho tutapata pale kitaweza kuwa ni advice katika serikali nchi nzima. Naam.
So kwa mfano kama research kama hiyo, Daktari Nancy, inachukua muda gani?
Oh, wow. So mara nyingi urefu wa utafiti unategemea swali lenyewe ni kubwa kiasi gani, pesa ambayo muko nayo, maanake mara nyingi tunategemea ufadhili. So ule ufadhili mumepatiwa ni wa muda gani? So kama hii study ambayo tuko nayo ni kubwa na muda wake ambao tulipatiwa ni miaka 4. Tushakula mwaka mmoja sasa.
Aha, three more to go.
Three more to go. Yes.
Yes. So watu ambao huwa mnawatumia maybe when you have a questionnaire kwa study kama hii ya climatic and climate risks, ni watu kama akina nani? Wale ambao wanafanya kazi katika county government, governor mwenyewe? Do you talk to the locals there within Kilifi? Who are you, the people that you talk to within this kind of a research?
Okay, katika research kama hii, na nimesema ni kubwa. Kwa hivyo participants ambao tunaangazia pia ni wengi. Kuna upande ambao tunaangalia Community. Community wameona mabadiliko gani over time ya ki climate na wako na changamoto gani ambazo wanapitia kwa sababu ya hayo mabadiliko, na katika kujaribu kutafuta huduma za afya, wanapata shida gani wakati haya mabadiliko yameleta climate risks ama zile hazards ambazo ni za climate. So kuna upande wa jamii. Mimi naangazia wale wanaopanga matumizi ya pesa katika health sector ya county government.
Oh, wanaopanga.
Wale wanaopanga. Kwa hivyo wale ni stakeholders wa juu. Wao ndio wanaangazia kazi zimepangwa vipi katika kila department ama kila unit pale katika health department, na ile mipangilio ya kazi tutaifinance vipi, ni vitu gani tutavipatia pesa, ni vitu gani hatutavipatia pesa. Wale ndio najaribu kuongea na wao kwa sasa ili kujaribu kuelewa ile mipango, je, imeangazia hii hali ambayo tunaanza kuexperience sahi na tunai experience as we go. Yes.
Budgetary allocations and all that, eh?
So nimeongea kuhusu wale wa kupanga, wale wa chini kabisa, community. Hapa katikati kuna wale service providers ambao ni health providers, health workers. Kuna wenzetu ambao wanaangazia wale na kuwajaribu kuelewa makazi yao yameafektika vipi ama yameathirika vipi kutokana na hizi changes ambazo tunaziona, na tunajaribu kuleta hali ya kuelewa ya kwamba climate hazards zina affect health systems. Naam.
Very interesting. We look forward to having the research concluded. There are 3 more years to go.
Patieni muda, tutafika huko.
I know, I know, Daktari Nancy. Ikiwa ni saa 5 zimekatika dakika 29, I want us to take a very short commercial break. When we come back, Daktari, nataka tuzungumzie tu pengine kama kuna changamoto ambazo zipo, because tukiangalia intake ya wasichana na wanawake kuingia katika masuala ya science kidogo, the numbers are still very low. Sijui kama ni perception kwamba science is very difficult. I don't know kama ni himizo halijafanyika la kutosha. Wewe kama msichana katika sayansi, you're gonna tell us umekumbana pia na changamoto gani, and how easy or difficult it is as we conclude in the next like 10 minutes. Mbona bado ni wachache? Why is it like that?
I think kuna ile changamoto kubwa zaidi ni ubaguzi.
Ubaguzi.
Na nikisema ubaguzi, inaanzia all the way from the home. Manake utapata kuna homestead zingine wanaangalia mtoto wa kisichana, tusiingize sana pale, tusiinvest sana kimasomo, wacha tusukume mvulana. Lakini pia
hata hivi sasa, daktari, bado kuna ubaguzi kama huo?
Uko. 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 So kuna balancing ambayo imeanza kuhappen over time, lakini sana sana utapata huo ubaguzi uko katika different levels. So tumesema pale majumbani, kuna wengine pale majumbani wako na hiyo. Ukipanda juu katika mashule, unaweza pata treatment ya wasichana pale shuleni iko tofauti na ile ya wavulana.
All right.
Na kuna kazi ambayo nilifanya katika PhD yangu ilikuwa inaangazia adolescent mothers, the school re-entry ya adolescent mothers, na kuna changamoto nyingi wanapitia, na wale ni some of those ambao wanapunguza ile idadi ya wasichana ambao eventually labda wangeweza kujipata katika field of science. Na tukisema hata kujipata katika field of science, pia tuna consider wale ambao wanaweza kuwa na potential kuwa collaborators wa science. Si lazima kila mtu aingie katika field of science.
No.
So unaona?
Yeah.
So tunapunguza zile idadi polepole pole, na zinaenda zikipungua hivyo taratibu hadi wakati wa kufanya kazi, wakati wa kurecruit na kufanya interviews, utaona wasichana wanabaguliwa kwa sababu one, tuko na gender roles ambazo huwa mara nyingi zinaturegesha nyuma kidogo kikazi.
Ni ukweli ya.
Uzazi.
Uzazi, maternity, uko nyumbani miezi 3, mtu anashindwa tajiri huu mwanamke mama atachukua leave ya miezi 3.
Kabisa. That is one of the issues. And then the other thing ambayo pia huwa inaturegesha nyuma ni unaweza ona kama nishang'ang'ana, nimefika pale, niko kazini, sexual harassment. Unapata wengine wanapata zile unapata advances ambazo hazikusaidii kikazi. Unaweza kuwa frustrated hadi ukawacha ile kazi. Kwa hivyo kuna changamoto tofauti tofauti katika hiyo ubaguzi. Changamoto nyingine ni kukosa mentors.
Mentors. I agree.
Vile ambavyo tumesema wanawake ni wachache, kwa hivyo hata wale mentors ambao wako pale, Mwanamke kummentor mwanamke mwenzake utapata ni nadra sana.
Ni ukweli.
So katika ile hali, kama sina mtu wa kuniadvise ambaye ananielewa na anaelewa hali za kijinsia, inakuwa ngumu. Inaweza kuwa ngumu nikatoka nikaenda kutafuta career nyingine ama niende nianze biashara, kitu ambayo nitaji control wakati wangu na time yangu.
Ni ukweli.
Ambapo sasa unaona tunaenda tukipungua katika hali hizo. So nitataja tu zile kwa sasa, ziko nyingi, lakini yes, mambo kama yale ndio huwa yanasababisha unapata wanawake tunaweza na kwanza sahihi watu wengi wanasema, "Oh, tunawacha wavulana nyuma, tumesukuma sana wasichana."
Ni nyingi, yeah.
Bado katika some of these careers hatujapenya. Tuko hapa katikati, tuko wengi, tuko hapa katikati, lakini hatujapenya katika hizi careers kwa sababu ya changamoto kama zile.
Alright.
Naam.
Tukiangalia safari yako, Daktari Nancy, ni kana kwamba wewe haukuwa na changamoto because kuanzia nyumbani wazazi wako wenyewe walikutia moyo fanya sayansi. Ndugu zako wakubwa walikuwa wanafanya sayansi. So kama ni mentorship ulikuwa nayo.
Changamoto hazikosekani.
Ulikuwa nazo?
Naam.
Na uko nazo mpaka hivi sasa?
Wacha nikuambie the biggest of them all. Nilipata ujauzito wangu wa kwanza nikiwa second year of university. Pale ilikuwa setback. Na hata nyumbani ilikuwa issue kidogo, manake kila mtu kujaribu kuadjust ile ilikuwa ngumu. Ilitatiza mahesabu, manake kuna yale mahesabu familia wamepanga, kuna hawa watatu wako hapa, kuna huyu kijana yuko hapa, huyu msichana naye sasa, manake mimi ndio last born.
Na ulikuwa umeolewa?
Bado.
Aha, bado.
Kuolewa second year of university? Oh, wow, no.
Wanaolewa, mtu anaolewa.
Mimi sikuwa nimeolewa, lakini sasa ile hali ilikuwa both changamoto na motivation. Unaweza kupitia hali ngumu na ukaamua kuifanya iwe itakufunulia, iwe itakuwa motivation yako. So mimi ile nilipitia hali ngumu, lakini nikapata motivation out of it. Nikakaa nyumbani mwaka mmoja. Uzuri wa masomo ya university ni huo, nilikuwa na flexibility ya kudefer.
You defer.
Nikadefer mwaka mmoja, nikakaa nyumbani nikiwa mwanafunzi wa nutrition. Nikasema tunaambia wamama exclusive breastfeeding, let me try it.
All right.
Dadangu mmoja akawa ananiambia pale, yeye saizi ni profesa katika nutrition.
Your sister.
Akaniambia, nam. Akaniambia tujaribu hii kitu. So akanimotivate, akanisupport, tukafanya. Nikasema hii kwenda shule, by the way, imenifungua. Nimeenda kidogo, niko nusu, lakini imenifungua. Wacha nishughulikie mtoto wangu, let me do my best, niache mtoto akiwa na afya njema, akiwa mzima, ndio mimi nikienda back to school niwe akili pia iko sawa, nimetulia. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mama akanishikia mtoto, nikarudi shule.
Very supportive family, Daktari Nancy.
Yes.
Actually from tangu ulipoanza kuzungumza, familia yako ni familia ambayo imekushikilia, imekuencourage na imekupatia msukumo ambao umekufikisha mahali ambapo umefika, sio?
Naam. Naam, na ndio maana nikataja discrimination inaanzia pale nyumbani. Na ikianzia nyumbani, mtoto akikosa confidence, akikosa motivation nyumbani, huku kwingine inakuwa ngumu sana kumpatia zile skills za kuwa yani awe atastahimili.
Ni ukweli.
Naam. So family is very important.
It is very important.
Very.
Daktari, in 1 minute, give us your parting shot in regards to women and girls in science.
Okay. So katika kuangazia mambo ya science, ni muhimu kama mtu atakuwa determined. You have to decide what you want and go for it.
And go for it.
So determination with a lot of support, utaenda mbali.
Opportunities ziko wapi, daktari, katika research?
Opportunities ziko kama KEMRI Wellcome Trust tuko na tumetenga, tuko na kitengo ambacho kinashughulikia mambo ya kutia ujuzi katika sayansi. Kwa hivyo opportunities ziko, advertisements huwa ziko. Tuko pale na internship kama hiyo niliyoanzia mimi. Tuko na PhD opportunities. Before PhD kuna masters pale. Alafu ukisonga mbele kidogo kuna hizo postdoc level opportunities ambazo kama mimi nimepata one year ya kujipanga ili niweze sasa kuendelea niwe full blown researcher. So kama hiyo ni institution moja peke yake. Kuna research institutions nyingi sana out there that are mentoring and are giving opportunities katika research to everyone, kwa sababu pia tunajaribu kuangalia gender equity. Tusisukume sana msichana peke yake tukasahau mvulana.
Hata wanaume.
Lazima tu balance out. So opportunities are out there. Kitu ambacho ningependa kuhimiza ni fairness in these opportunities na kusupport mwanamke katika Kufanya zile kazi.
Na watu wasome jamani, watu wapende masomo.
Muhimu sana.
Degree ukamaliza, masters, PhD, and bado unaendelea.
Tunaendelea.
Hey, I'm challenged here, my friend, going back to school. Thank you so much, daktari.
Asante.
Thank you for your time.
Yes.
Thank you for coming. Ukirudi kule sehemu za Kilifi wasalimie sana akina Roslyn, waambie tuko mbele pamoja.
Nitawasalimia.
Asante, safari njema.
Shukran.